Naam, hii ni Bipo TV, sauti ambayo unaisikia ni Tachi wa Bipo kama kawaida yetu, kama ilivyo ada, wanabipo, ukweli na uwazi ndio slogani yetu wanabipo. Tunazungumza ukweli, tunazungumza fakti. Wewe utabaki na chochote ambacho ulichokuwa nacho akilini. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe channel yako hii ya Bipo. Lakini kabla hujafika mbali zaidi, drop your comment kwa kile kitu ambacho kinachoongelewa kwa Dosa au kwa mtu yoyote. Lakini pia usisite kuleta tangazo lako tuweze kukupromotia kuwa chachu ya kuchagiza biashara yako kuonekana zaidi ya wafuasi ya wanabipo na sehemu kote Instagram na wapi. Dosa, mambo vipi?
Mambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, Mwenyezi Mungu ametujalia afya, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ametujalia maarifa, akili, ametufanya tuonekane watu ambayo tunayafurahia maisha yetu. Mwenyezi Mungu huyo ametufanya leo hii mimi na Bipo TV, leo hii mimi na Tachi tupo pamoja, tunazungumza hususan katika nyanja ya mpira wa miguu, hususan katika nyanja za mpira wa miguu. Bipo TV, niambie rafiki yangu, ndugu yangu, nikikumbushe tu watazamaji wako wa Bipo TV wasiache kusubscribe channel yetu ya Bipo TV, wasiache kulike, lakini vile vile wasiache kudrop your comment. Leo tutazungumza mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao umetoka kumalizika kwa mnyama Simba kushinda goli 3-1.
3-1 bwana. 3-0 shehe. 3-1 bwana.
Niambie.
Bwana Ngoma, Mutale pamoja na Ateba wameweza ku score leo kipindi cha kwanza. Tunaweza tukasema hivyo mechi imeisha kipindi cha kwanza, lakini nilikuwa natamani sana kuzungumza kwamba Mbeya City walichokoza nyuki na wamekipata afu wakatulia. Wakubwa wanasikilizia wao.
Ya, ni kweli mechi imemalizika kipindi cha kwanza, nikimaanisha dakika 45 za mwanzo, Simba kupata goli 3 baada ya tu Mbeya City kutangulia kwa goli 1 mbele. Lakini isitoshe tukusema kwamba kabla sijapongeza Simba Sports Club, lakini lazima nikiri na niwapongeze sana Mbeya City. Approach nzuri, nidhamu ya hali ya juu, lakini performance kubwa kutoka kwa Mbeya City kwenda kwa Simba Sports Club. Haikuwa surprise Simba leo kushinda goli 3. Of course tunaamini na tunajua ukubwa wa Simba, lakini vile vile tunajua ubora na uzuri wa klabu ya Simba. History ya Simba bado inatuonyesha Simba alikuwa ni favorite juu ya huu mchezo wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa surprise Simba kushinda, ila kubwa zaidi ni surprise kuona Mbeya City amekuja kwa surprise wana Simba kwa namna performance alivyoionyesha. The way Mbeya City walivyocheza, unaona kabisa ni timu ambayo ina deserve kuwepo kwenye ligi kuu. The way Mbeya City walivyocheza, unaona kabisa ungetamani kabisa mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry ndio ungekuwa Mbeya City na ni Mbeya City ya Simba Sports Club. Wameweza kupata goli moja, lakini ukiangalia Al Masry wamecheza na Simba dakika 90 lakini walishindwa kupata goli moja. Inawezekana tukasema kwamba approach ya mwalimu wa Simba ni tofauti. Tunaweza tukasema kwamba nani rotation ya mwalimu wa Simba amefanya, lakini haitotoa thamani, haitaondoa ubora wa Mbeya City kwenda kucheza kwenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi bravo kwa mwalimu wa Mbeya City, Hamsini Malale amefanya kazi kubwa sana. Vile vile nidhamu ya ulinzi kwenye eneo la Mbeya City kwangu mimi nitawapa pongezi sana. Lakini vile vile hata mchezaji wa Mbeya City aloscore goli amefunga goli zuri sana.
Mudathir.
Anaitwa Mudathiri eh?
Ametokea Coastal Union, umeshindwa kumtambua she. Katokea kwenu.
Au mimi nachoamini
Aliwafunga mechi ya Yanga dhidi ya 2-1, walivyoambiwa akivuka reli tu basi shughuli imeisha.
wewe umerudi mbali sana.
Umesahau she.
Shida yako Abipo, ngoja basi.
Nimekukumbusha.
Shida yako Abipo, tunagombana hapo.
Dosa si ndo nakupa kumbukumbu Dosa.
Bipo, mimi nimesema nimewapongeza Mbeya City, lakini pia nimempongeza mfungaji aliofunga lile goli pasipo kumjua jina lake na pasipo kumjua timu alotokea, lakini nimempongeza.
Si ndio? Nimekukumbusha.
Lakini unaniambia wao waliwafunga Yanga. Sasa Yanga hapa amehusiana na nini shehe?
Mimi si nimekukumbusha.
Acha hayo mambo babu, usitaki kutafuta fitina na watu.
Naona leo unaongea kichambuzi. Kwa hiyo lazima tuzungumze kichambuzi. Dosa.
Na mashabiki wengi hawapendi ukiongea kichambuzi. Unajua ukiongea kichambuzi Moja ya jambo ambalo litakupa nafasi kubwa, platform kubwa kuonekana kwa watu na kuzungumza kwa watu, kwa sababu unapoamua kukaa kwenye engo ya uchambuzi, maana yake halisi hautokuwa na upendeleo wa timu fulani, hautokuwa na upendeleo wa taasisi fulani. Ndio maana nikasema licha ya kuwa ubora wa Simba ulivyokuwa mkubwa, licha ya heshima ya Simba kuwa kubwa, lakini juzi tu Simba ametoka kucheza nusu fainali, ametoka kuingia nusu fainali ya CAF Confederation kwenye bara la Afrika, sawa sawa. Kwa hiyo lakini angalia Mbeya City alivyokuja, Mbeya City alivyocheza. Mbeya City ameondokea na mind kwamba tunakwenda kucheza na Simba, lakini wanasahau kwamba Mbeya City ametoka kucheza CAF Confederation hatua ya robo finali, sawa sawa. Kwa maana kama Mbeya City angekwenda na mind hiyo, ina maana mechi angeifanya nyepesi kuliko mchezo wenyewe halisi ulivyocheza. Kwa hiyo kwangu mimi Mbeya City ameondoa fikra kwamba leo Simba ametoka kucheza robo finali ya CAF Confederation. Leo Simba ametoka kufuzu hatua ya nusu finali ya CAF Confederation. Ameingia kwenda kucheza na Simba akiamini tunacheza mashindano aina moja, anaamini tunakwenda kucheza na Simba ambayo wana wachezaji 11 technical staff, ambao na sisi kama Mbeya City tuna wachezaji 11 na technical staff. Lakini lazima uwapongeze pia Simba kwa ubora wao. Unajua kitu ambacho Mbeya City amekikosa ni quality ya kushindana na Simba. Lakini ukiangalia kwenye eneo la exposure Mbeya City wako vizuri sana. Lakini ukiangalia kwenye experience, hata Mbeya City pia walikuwa wanaonyesha kabisa wana experience ya kucheza na Simba, kwa sababu tangu zamani unamuona Mbeya City anacheza na Simba, lakini anatoa resistance ya kutosha kabisa kushindana na nani? Na Simba Sport Club. Lakini wamekosa kitu ambacho kinaitwa ni quality ya mchezaji kwa bai mchezaji. Huwezi ukawafananisha wachezaji wa Mbeya City, huwezi ukaenda kuwafananisha wachezaji wa Simba Sports Club alafu ukaenda kuweka kwenye daraja sawa. Brother, wachezaji wa Simba kuna wachezaji baadhi yao wametoka kuwa ma MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kuna wachezaji baadhi yao wametoka kuwa ma MVP wa ligi kuu ya Uganda na nchi nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa leo Mbeya City amekwenda kucheza na timu ngumu kwenye ligi kuu NBC. Lakini vile vile Mbeya City leo unaona kabisa amekwenda kutoa tough game kwa timu ambayo imekwenda kufuzu hatua ya nini? Ya nusu finali ya CAF Confederation. Kwangu mimi niseme tu nawapongeza sana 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 Mbeya City kwa kazi kubwa waliofanya leo kuhakikisha wanamkabili Simba Sports Club. Sio rahisi kucheza na Simba alafu kupata goli moja. Sio rahisi kucheza na Simba alafu kuscore goli. Brother, Al-Masry licha ya ukubwa wake kwenye bara la Afrika, Al-Masry licha ya kuwa anatokea kwenye ligi bora kwenye bara la Afrika, lakini ameshindwa kupata angalau goli moja kwenda kuwapeleka hatua ya nusu finali ya CAF Confederation Cup. Mbeya City ameweza, hakuweza?
Ameweza.
Na stahili kumpongera, si stahili? E bana, wana Mbeya. Wana Mbeya. Wana Mbeya City, hongereni sana kwa mchezo mzuri. Na naamini inawezekana kama Mbeya City next season tukawa nao kwenye ligi kuu. Tutakwenda kupata testi ya ligi kuu ambayo itakuwa nzuri zaidi ikitokea Mbeya City anakuja kucheza ligi kuu ya NBC.
Leo tumeona rotation ya mwalimu Fadlu Davids akiwa ana change watu wake na lakini akimwamini Ateba leo akimwanzisha, hususan na mchezo ambao uliopita wa kufuzu nusu fainali. Ateba kocha amemwangalia lakini akawa alidhishwi na mwenendo wake wa sasa hivi. Unafikiri Ateba ni kitu gani anakosa sana pale mbele ndio maana sasa hivi anamwamini Dese Mukwala?
Ateba anakosa quality ya kutosheleza, lakini pia Ateba anakosa exposure. Ni vitu ambavyo kabisa vinamuondoa Ateba kwenye mpira wa miguu. Lakini vile vile ni vitu ambavyo unaviangalia kwa kina kabisa kwamba vitakwenda kumkosesha heshima ya wanasimba nani Ateba Mbiba, kwa sababu mchezo wa kwanza Simba dhidi ya Al-Masry, Ateba alipata nafasi ya kuanza. Not easy brother. Watu wanakwenda kucheza mchezo ambao wao wenyewe wanaamini mchezo huu sisi tunauhitaji kwa 100% kwenda kutupeleka hatua inayofuata. Lakini angalia alichokifanya kule Misri. Amepata nafasi zaidi ya 5, ameshindwa kuscore hata goli moja. Na mimi naamini inawezekana mwalimu wa Simba ikawa ana fikra zake ambazo amekuja nazo kwenye nani approach ya mechi ya pili dhidi ya Al-Masry. Lakini inawezekana pia wana Simba na washauri mbalimbali wamekwenda kumshauri mwalimu wa Simba kwa namna alivyocheza Ateba mchezo wa kwanza na namna alivyopoteza nafasi mchezo wa kwanza, mchezo huu wa pili tuna nafasi kubwa ya kuanza na Dennis Mukwala. Na naamini approach ya mwalimu wa Simba kumwanzisha Dese Mukwala kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al-Masry, naamini 100% imewalipa leo hii wako wapi? Nusu finali ya CAF Confederation. Kwa hiyo kwangu mimi Ateba sijui Nini kinamsumbua? Lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mdogo, nitasema quality ya kutosha Ateba hana, lakini pia anakosa kitu kinachoitwa exposure kwenye mpira wa miguu, kwa sababu unamwona ni mchezaji pekee wa Simba anaweza akapata nafasi ya tano ndani ya kwenye 18, lakini anaweza akakosa zote au anaweza akafunga goli moja. Unaona leo amepata nafasi nyingi sana anakosa. Bahati njema Simba alikuwa ameshaongoza goli mbili, lakini kama mchezo unamalizika vile, Ateba anakosa nafasi za kutosha, Mbeya City anaongoza goli moja, watu wanakwenda kwenye mikwaju wa penalty. So always mikwaju wa penalty haina mwenyewe. Inawezekana ikawa tunaamini timu kubwa inapata favorite ya kufuzu kwenye hizi hatua, lakini linapokuja kwenye eneo la penalty, penalty haina mwenyewe. Tushashuhudia timu kubwa duniani zinatolewa kwa sababu ya mikwaju wa penalty. Lakini pia penalty pia zinahitajika wachezaji waliokuwa very tactical na technical. Lakini pia unamhitaji goalkeeper ambaye wa ziada. Simba golini leo ameanza na nani? Ali Salim. Goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambayo pia amesababisha wana Simba kupata ngao ya jamii dhidi ya mtani wake, nikimaanisha Young Africans Sports Club. Mchezo unachezwa wapi? Tanga. Baada ya mchezo kumalizika kwa suluhu, tunakwenda kucheza mikwaju ya penalty. Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, nafikiri Khalid Aucho, kuna wachezaji kama watatu wakubwa walikosa kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi kuna namna ya wana Simba kumtengenezea attention zaidi Ateba, kumhakikishia kwamba wewe ndo mchezaji mzuri, wewe ndo mchezaji ambao unaweza sisi kutupeleka mpaka finali ya CAF Confederation, ili Ateba aondokane na pressure. Inawezekana kwa sababu sisi ambao tumewahi kupata nafasi ya kucheza mpira vichochoroni, huwa tuna shauku kubwa sana ya kufunga mabao. Moja ya sababu
Na mnafanyaga mnajua mpira kweli kweli.
waambie watu wako wa Bipo wasiache kusubscribe, wasiache kulike, wasiache kucomment. Sema kweli Dosa mpenzi wao leo ananguruma katika Bipo.
Bipo ni ukweli na uwazi. Tupe ukweli na fakti.
Hakuna majungu. Shehe, hakuna majungu. Hakuna majungu. Na wewe nakwambia hapa hakuna majungu. Kama ukitaka majungu nenda kwa watu wako. Si wapo, nenda. Kuna watu waliwahi kusema majungu, Simba na mlima mrefu zaidi ya Everest. Lakini mimi nikawaambia kwa namna Simba nilivyoisoma tangu ligi inaanza, tangu mchezo wa Yanga dhidi ya Simba kwenye ngao, mimi niliamini 100% Simba inakwenda kuimarika na itakuja kutusurprise. Maneno yale watu waligoma kuishi nayo. Maneno yale pengine yakapelekea kuonekana Dosa na tafsiri tofauti. Dosa inawezekana uelewa wake mdogo kuliko uhalisia wa mpira wa miguu. Lakini inshallah kutokana na Mwenyezi Mungu halali, Mwenyezi Mungu hafi, amekuja kutujibu leo Simba yuko nusu finali ya CAF Confederation. Si ndio? Lakini Al Masry amerudi wapi?
Amerudi Misri. Sasa kwa nini ulivaa jezi ya Yanga? Si ungekuwa mchambuzi tu watu wasikujue. She. Kama unawazidi wakina wale.
Kila kitu kina njia zake. Yeah.
Ndio maana wale wamejizilishia timu zao.
Yeah. Mmemwona juzi hata mchambuzi mmoja kutoka Crowns, yeah, Crowns FM, Paul Mkai. Baada ya Simba kufuzu hatua nusu finali amekwenda kudhihirisha mahaba yake na amekwenda kuvaa jezi yake ya Simba. Na mimi niliwahi kusema kupitia Bipo TV na vyombo vingine, katika nchi ya Tanzania hakuna mtu ambaye ataepukana na elementi za Simba na Yanga. Kuna watu wanaweza wakajificha kwenye vivuli kwa sababu hawataki kuonekana kwamba mimi ni mtu wa namna gani, mimi ni mtu wa timu gani. Lakini for sure na naamini 100% kila Mtanzania mahaba yake makubwa yapo ndani ya Simba na Yanga. Ndio maana leo hii unaona Simba imefuzu hatua ya nusu fainali, lakini mchambuzi kwenye redio kubwa anaamua na yeye kwenda kuvaa jezi yake ya Simba, wakati huko nyuma ndani ya miaka 32 hakuwahi kuvaa jezi na hakuwahi kusema kwamba mimi ni shabiki wa timu gani. Simba kafuzu nusu fainali, amekwenda kuvaa jezi ya Simba. Lakini maneno yako nayafanyia kazi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa siku moja kwenye studio kubwa, tutakuwa tunauzungumza mpira, hautakuwa unaona tena vichochoroni hivi kwenye Bipo TV na kwenye vyombo nyingine. Lakini sitoacha kuwapongeza sana ndugu zangu wa Bipo TV.
Ah bwana.
Mnafanya kazi kubwa sana.
Tuna studio yetu.
Mnafanya kazi.
Tunafungua.
Mnafungua studio.
Tunafungua Bipo.
Jamaa yuko vizuri?
Si tuko vizuri. Tunafungua studio, tunapiga vipindi.
Ngoja basi. Shida yenu nyinyi watu online bla bla nyingi. Moja ya watu online mnasababisha sisi tutukanwe ni nyinyi wabitu wa Bipo.
Sisi ndo tunakwambia.
Sawa mnaniambia, lakini nyinyi ndio mnasababisha sisi tunatukanwa, kweli sio kweli?
Mimi sijui.
Tena Bipo, ngoja nizungumze na wewe. Moja jambo ambalo umekwenda kuniuzi wiki iliyopita. Kuna mtu ulikwenda ukampa maiki.
Kaongea moyoni kuhusu wewe.
Nani anaitwa?
Eh? Anaitwa Nabii Meja.
Umekwenda kumpa maiki, amenitukana,
Kuna
amenidhalilisha, amenivua nguo. Unajua ndugu zangu wa Bipo, mimi legacy yangu ni kubwa sana, kubwa sana. Inawezekana ikawa watu wa Bipo wanaamini kwamba Dosa anafuatiliwa zaidi na watu wadau wa mpira wa miguu Tanzania. Sawa sawa. Lakini mimi nakuhakikishia, na mimi nakuambia hivi very exclusive kabisa, mmoja ya mtu ambaye ananifuatilia kwa ukaribu sana ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, brother.
Eh?
Unacheka?
Nilikuona. Ina maana tayari kashakupenyesha
Haja nipenyesha, nimesema inawezekana ikawa watu wako wa Bipo wanaamini kwamba Dosa anafuatiliwa zaidi na watu wadau wa mpira wa miguu. Lakini mimi nakwambia, na hii ni exclusive kabisa, moja ya mtu namba moja anayekunifuatilia zaidi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ananifuatilia sana, pamoja na kabineti yake.
pamoja na mawaziri wake.
Wote wananifuatilia. Na wao wanaamini kabisa kijana ni taifa la kesho. Na mimi nakwambia, save kupitia Bipo TV, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya miaka kadhaa tutakuja kusauliana.
Utanikimbia.
Asikukimbii, wewe ni mda wangu mkubwa. Wewe ndio ulionifanya leo rais wa nchi ananiangalia. Wewe leo ndio ulionifanya leo rafiki zangu Ami kutokea USA Portland wananiangalia. Lakini wewe Bipo TV, Bipo TV unafanya kabisa mwanachama wa Manchester United ambaye pia ni shabiki wa Makolo Idrisa kutokea Geneva Uswizi ananifuatilia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo umekwenda kumpa maiki Nabii Meja. Umekwenda kumpa maiki Nabii Meja. Lengo lako la Bipo TV ni tukanwe mimi na familia yangu.
Sio tunatoa maoni.
Lengo lako Bipo TV mimi nitukanwe pamoja na jamaa zangu. Mimi kikweli niseme kabisa, sikufurahia kabisa kumpa mtu ananitukana alafu wewe kuchukua yale maudhui kuwapeleka kwenye jamii ya watu. Watu wanatutafsiri tofauti. Kuna watu wataamini. Leo Meja anakwenda kwenye chombo cha habari anasema shida ya Dosa inomsumbua ni njaa.
Anatafuta ugali.
Sawa sawa. Meja anakwenda kwenye media ya Bipo TV anasema shida ya Dosa kinachomsumbua ni njaa. Na mimi kwanza nikiri kweli nina njaa. Yeye Meja anaweza akanitafutia mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba kwa ufundi wake alafu apatwe na njaa. Sawa sawa. Meja aende akatuambie mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu kamuumba alafu Mwenyezi Mungu hakumpa njaa. Ukimuona mtu yoyote anaandaa chakula cha asubuhi nikimaanisha breakfast ama chai. Ukimuona mtu yoyote anaandaa chakula cha mchana nikimaanisha lunch, na usiku wenyewe wazungu wanasema dinner. Maana yake huyu ameshikwa na njaa anahitajika kufanyaje? Kula. Na ndio maana ukienda kwenye vitabu vyetu vya dini Mwenyezi Mungu amesema nimewaombea nyinyi maji ambayo mtakunywa. Lakini vile vile nimeombea nyinyi chakula ambacho mtafanyaje? Mtakula. Njaa imeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Shehe, niko vizuri huko? Niko vizuri huko.
Meja anakwambia unabidi ushughulikiwe upasavyo.
Anasema haiwezekani shabiki wa Yanga kwenda kuwasifia timu pinzani.
Wana mashaka na wewe.
Tena nakwenda mbali, anasema shabiki wa Yanga kumsifia timu nyingine, hayo ni matusi kwa taasisi. Braza, matusi yanatafsiriwa kwa njia hii. Nisaidie wewe, si ndio ulinipa kitonga? Na wewe ndio akakwambia peleke hizi taarifa Dosa zimfikie, mimi zimenifikia. Lakini hazikunisifikia mimi tu. Familia yangu imesikia, Mheshimiwa Rais amesikia, vile vile ndugu yangu kutokea Portland hapo USA, Ami mwamba kweli kweli huyo, dereva matraki huyo. Anaendesha traki kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine. Mwamba kweli kweli, Ami amesikia hizi taarifa.
Mwambie Ami naeka namba za simu hapo chini. Akikutafuta mwambie Bipo anakusalimia. Lakini mwambie
Shehe, ngoja basi. Mbona wewe kila watu, mbona usemi rais wa nchi unamsalimia?
Rais salamu zinamfikia.
Basi na upya zimemfikia. Namba ya nini sasa?
Namba atatutafuta tu.
Acha mambo yako shehe.
Nimeweka namba watu waje kutoa comment mbalimbali kuhusu kwa kitu ambacho nakiongea, lakini sio wewe tu, watu mbalimbali waje kukufuata kutoa kile kitu ambacho una shauku nacho, kutaka kusikia zaidi yako. Nilitaka maswali lakini watu wanaona maswali mengi sana nakuja kwenye comment, ikiwemo wana mashaka na ushabiki wako, wanahisi unatumwa.
Kwamba
Sheli, jibu ili swali wanabipo.
Bipo, sikiliza. Kama kuna mtu anaamini mimi natumika na watu wa Simba, mwache endelee hivyo hivyo kuamini.
Hujawajibu.
Lakini asiwaaminishe wana Simba kweli wakanitumia. Asiwaaminishe. Na mimi nikwambie, kama ingelikuwa mimi natumika, brother, mimi singevaa nguo za kuchanika hizi.
Ami timu gani?
Hami mwananchi.
Idrisa.
Ah, huyo kolo. Huyo kolo.
Huyo kolo.
Ah, huyo kolo.
Mshikaji wako huyo.
Kolo.
Kama alivyokuwa Kisugu.
Ah. Huyo ni kolo. Kwa hiyo hawezi kunivuta.
Wanakwambia Kisugu amekuvuta.
Brother, mimi ni shabiki ambayo timu yoyote natamani kuona mimi. Sio hapa Tanzania tu. Mimi nimepokea request mpaka TP Mazembe Bangladesh, AS Vita. Wanatamani siku moja niende nikawasemee TP Mazembe, bingwa wa Afrika mara 5. Bado nasubiri request kutoka vilabu vya Ulaya.
Ndo target yako.
Ndio malengo yangu makubwa inshallah. Mwenyezi Mungu hafi, Mwenyezi Mungu halali. Siku moja tutafika huko. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wa Bipo TV, moja, wasiache kusubscribe, lakini pia nataka kuwaambieni Meja amediriki kumtishia mwenye nyumba, na zamana ya Meja kuwa Yanga ninayo mimi. Zamana ya Meja, Nabii Meja kuwa Yanga ninayo mimi. Mlolongo mzima uliopitia ninao. Na ahadi alizowekewa kama atavaa jezi ya Yanga ninazo. Asiache nikasema. Asiache nikasema. Imani yetu imetukataza kutaja mambo ya watu. Asiniache nikasema. Lakini mtu aloratibu na safari yake kutokea Dar es Salaam mpaka Zanzibar kwa mama Kizimkazi ni naye.
Na amemtupa.
Na fungu aliyompa kutokea Dar es Salaam mpaka Kizimkazi kuja Dar es Salaam ninalo, na huyo mtu dakika za mwisho amemwacha. Leo Meja amebaki yatima, anakwenda kwenye media ya Bipo TV anasema Dosa ni mamluki, nina mashaka na wanachama wake. Wewe mpangaji, nimekupangisha ndani ya nyumba, unasema una mashaka na mimi mwenye nyumba. Yeye anajua ni namna gani sisi tumeipambania Yanga mpaka leo Yanga inashinda 5-5.
Mpaka unapata nguvu ya kuiongelea Yanga na Simba kwa ujumla.
Yeye anajua hilo. Brother, kichwa hiki kimejaa ukombozi wa mpira wa Tanzania. Na ndio maana mimi nikasema sio tu wanafamilia wa mpira wa miguu, mmoja ya mtu wa kwanza anapenda kunifuatilia na kunani kupenda na ni content zangu ni rais wa nchi. Lakini bado kuna mwamba mmoja anatokea Portland anaitwa Ami, mdau mkubwa wa mpira wa miguu Tanzania. Bado mwanakolo mwingine kutokea Geneva Uswisi yupo. Na rafiki yangu kolo mmoja yuko hapo Oman aitwa Nasiri.
Mashabiki zako makolo kaka.
Sio mashabiki zangu mimi she. Haya, ngoja basi. Haya, waziri wa fedha Nikolo.
Watanisaidia wana Bipo, mimi sitaki.
Ngoja basi, tuenda taratibu.
Mimi sitaki.
Shida yako ndio hiyo, ndio maana nikasema itafikia kipindi Bipo nitakukataa.
Sasa mbona lazimisha nijibu?
Kwa sababu itafikia kipindi bora nirudi madrasa nikafundishe vijana wangu kuliko kuja kuzungumza na Bipo.
Kumbe una madrasa.
Yaani nayo sikatai. Na kama kuna mtu ana nafasi ya kuleta juzuu na misafu nitapokea. Sadaka ikataliwi.
Sawa shehe.
Hatuwezi tukataa asili za kwetu. Mimi sikopi brother maisha. Haya ndo maisha yangu.
Sawa shehe.
Haya mimi ndo nini? Ndo maisha yangu.
Shehe Dosa.
Na huko kwenye madrasa ndo niko vizuri kweli kweli.
Kaka tumalize.
Haiwezekani wafikishie salamu. Meja hawezi akamtisha mwenye nyumba.
Limeisha hilo swali. Meja akapata ujumbe wako.
Meja ni mtoto mdogo sana ndani ya Yanga yetu. Na haijui yoyote ndani ya Yanga. Na pia nikwambie Bipo, hakuna shabiki anaweza kama timu. Meja ni mnafiki.
Sikutaka kumzungumza, lakini nimeona kama vile anapoelekea anavuka mipaka, kwa sababu ameshakwenda kwenye vyombo mbalimbali, watu wanampa platform, anakwenda kunitukana mimi na familia yangu.
Aibu ishi. Au hujalizikwa nacho?
Sijafurahishwa kabisa, na ndio maana leo kwa jazma kubwa, tusifike huko.
Au tumtumie mwanasheria?
Watu tunao mzee, kama mzee Mpili na watu.
Tumsamehe.
Na watu babu kunyuma. Mzee Mpili sikasema na watu. Mimi nina majitu.
I see.
Na majitu. Kwa hiyo mwambieni, huu mpira sio uadui. Hakuna dhambi mtu wa Simba kumkubali Stephane Aziz Ki. Hakuna dhambi mtu wa Simba kuja kusema Pacome Zouzoua ni mchezaji bora. Man of the match mara tatu mfululizo. Haiwezi ukakataa. Lakini anatokea mtu wa Yanga anakwenda kusema Deborah Fernandez Mavambo, moja viungo bora wamekuja kwenye nchi ya Tanzania, wao wanaleta nongwa. Wanasema Dosa anaitukana taasisi.
Namna kocha bora kama Fadlu Davids kwa mwezi huu.
Hivi kusema Simba anacheza vizuri ndio kuitukana taasisi ya Yanga? Tumefikia huku.
Mimi nadhani kaka wamekusikia.
Jambo hili limeniuma. Rafiki yangu Ami amehuzunika sana na hizi kauli. Watu wananitumia video za Meja, umemwona mwenzako anavyotukana. Ndugu yangu Jimmy kutoka Botswana kanitumia hiyo. Kwa hiyo nimwambie sana Meja, dhamana yake ya kuwa Yanga ninayo mimi
Mwenye nyumba.
mwenye nyumba. Kama anataka nimfanyie fitna atoke aseme. Naweza mimi. Kila sehemu nimeweka majasusi. Akiendelea ya mambo atangoka pale kwenye Yanga. Atarudi huko huko kwa makolo wenzake. Atarudi wapi? Kwa makolo wenzake. Unaogopa nini kusema makolo? Ah, basi Simba atarudi Simba.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo nawashukuru sana. Lakini tuambie mashabiki na wafuatiliaji wa Bipo TV wasiache kusubscribe channel yetu, wasiache kuacha comment, namba waweke pale, lakini waambie tu watume message WhatsApp.
WhatsApp on.
Na mtu atume message ajitambulishe. Maana kuna wengine, oh, mimi ni Simba na kukubali sana. Haina haja kuandika mimi ni Simba.
Ndio hivyo hivyo. Unasemaje? Sasa si mradi umjue. Sasa kama unataka kuongeza wanachama.
Sikiliza, ngoja basi.
Ndio hivyo.
Wewe si unanikubali?
Ndio.
Si unanikubali kwa ukweli na uwazi? Haina haja kunifuata DM kuniambia bwana mimi ni Simba lakini wewe nakukubali kweli kweli. Haina haja. Wewe sema mimi naitwa Dosa fulani fulani. Bwana natokea Kigoma. Lakini kwa utashi wako wa kuzungumza na kukubali.
Basi shehe, wamekusikia.
Wasiache kusubscribe. Niwapenda sana na ninawaombea Mwenyezi Mungu awape baraka, Mwenyezi Mungu awape uhai. Ndugu yangu Ami kutokea Portland huko USA hiyo. Mwanangu kutokea Geneva Uswisi Idris. Mungu awape maisha marefu, Mungu awafungulie inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu awape baraka, Mwenyezi Mungu awape amani. Inshallah tutaonana wakati mwingine tena. Asante sana.
Bwana, mlikuwa mnamfuatilia sana Dosa kwa kupitia Bipo TV, lakini usiache kutuma meseji yako kwa kupitia njia ya WhatsApp kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye screen yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa tulipoishia. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Bipo, sauti unayosikia ni Tachi wa Bipo.